Zimekuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na mipango, kwa sababu ukishakuwa na mipango kwamba 10% yangu ya sadaka hii hapa, and then nataka kuwekeza 20%, unaitoa 20% unaiwekeza. Umenunua bondi, umeweka kwenye UTT, umenunua share, au umefanya jambo lolote la kuwekeza katika huo mwezi, hata iwe 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe hela ndogo, usisahau kwamba anayedharau mambo madogo hawezi kufikia nini? Dokta, lazima uwe na mpango, mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Kuna watu ambao kila tukija mjini tunakutana na karibu Dar es Salaam, na siku tunapoondoka kazini tunakutana na kwaheri Dar es Salaam. Umejipata, umenunua kiwanja, hujui hata umenunuaje huko. Kwa nini? Kwa sababu hukuwa na mpango. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo yanatupata kama accident kwa sababu hujapanga. Dokta, lazima ujue, hata kama sasa hivi huwezi, unataka kuishi Masaki, weka kwenye plani yako, in 10 years to come, 20 years to come, nataka kuishi Masaki. And then utaenda kujua inatakiwaje ili uishi Masaki, utafuatilia. Kwani wanaoishi kule sio watu? Wewe sio mtu? Lakini bila mpango utajikuta huko Chamazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka mpango lazima linawezekana, utafuatilia na utajua. Lakini usifanye tu jambo, jipe pia na sababu kwa nini. Mfano, sijui nafikiri uko Muhimbili, kama unataka kuishi karibu na Muhimbili ni wapi? Uishi Upanga, Sinza, Mbezi au wapi? Itakusaidia nini? Yaani hivyo vitu, maswali yote hayo lazima ujiulize. Na katika mpango wa mama, mpango wa kwanza uwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Irene, mpango wa kwanza uwe invest into yourself. Kwanza wewe, kile kitu unachokifanya ukijue vizuri. Watu wakitaka kumtafuta mtaalamu waseme yuko Dr. Irene. Kama kuna jambo lingine unataka kulifanya, utafute hiyo elimu uwe nayo. Invest into yourself. Usikubali kurashia rashia kitu chochote. Be expert into that. Na unapokuwa uko vizuri kwenye hiyo fani, lazima utatoboa. Lakini hivi vitu havitokeaji tu bahati bahati. Kuna watu wengine unajikuta ana masters 4, ukimuuliza za nini hata hawezi kukujibu.